Naamini ujio wa hospitali hii mmeona Medinova inakwenda kuwa suluhisho kwa wengi ambao wanapitia changamoto za mioyo. Mtu akiambiwa ugonjwa wa moyo anashtuka haraka, anajua kifo kinanikaribia. Akisikia tu ugonjwa wa moyo anashika kichwa. Lakini kumbe tuna professional wanaweza wakakutreat, wakakupa maelekezo, ushauri ukaufata, unapona. Lakini kuna changamoto kubwa, dada zetu wamekuwa wakikata ngozi. Kuna mtu anakufuata, nataka weusi wa MWIJAKU wa kung'aa, anaambiwa wale maparachichi, mwingine anatakiwa sijui kama machicha yale, mwingine anaweka binzari. Lakini no, njoo kwa mtaalamu wa ngozi akwambie kwa nini ngozi yako vipele vinatoka. Tunadanganya, tunasema ngozi yako ina mafuta, hatujapimwa. Unaambia tu wewe ngozi yako ina mafuta wewe, lakini njoo hapa sasa. Ukija hapa utapata maelekezo kwa nini ngozi yako ipo hivi, kitu gani kimepelekea ngozi yako. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, hii iwe kama call to action. Call to action, tusiogope majengo. Unajua wakati wa uhuru, wakati Tanzania inapata uhuru mwaka 1961, baba wa taifa leo kusema tumemfukuza mzungu lakini tumebakiwa na majengo yake. Sasa ukiambiwa nenda kwenye jengo fulani, usiogope ukahisi kuwa lile jengo sababu limejengwa na mzungu utamkuta mzungu. Tukawa tuna mentality hiyo. Mtanzania anatoka Chunya, anatoka Mburahati, anaambiwa nenda Posta, kapande jengo fulani, nenda jengo la fulani, wizara fulani. Anaogopa kupanda gorofa kwa sababu tu anahisi gorofa limejengwa kwa sababu ya watu fulani, la wazungu. Sasa hiyo kacha tuifute. Hiyo kacha tuifute. Mama amefungua, Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu uwekezaji, na huu ni miongoni mwa uwekezaji ambao taifa ilikuwa inapigania. Sekta ya afya. Sekta ya afya imekuwa ni suluhisho sasa hivi kutokana na maisha yetu. Mimi mara mwisho kufanya mazoezi sijui naweza kukwambia lini. Wengine wanasema maisha yako tupo ni mazoezi, lakini lazima niwe na utamaduni wa kufanya mazoezi, niwe na utamaduni wa check up.
Yes,
mwili na check, moyo wangu vipi, mapigo ya moyo yanaenda sawa sawa, haujapungua, msukumo wangu wa damu ukoje? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, niwakumbushe, hii ndio sehemu sahihi ya kuja kufanya check up. Waandishi wa habari nyie mmekuwa mkizunguka na kamera kutwa kucha, mmetoka hapa mmeenda hapa. Je, mnacheki afya zenu? Unacheki moyo wako, ngozi yako unaitazama vipi? Afya yako kwa ujumla unaitazama vipi? Ulaji wako, unakula healthy au wali maharage kila siku? Na kuna mindset tumejengewa kula vizuri wanasema ni ghali, kumbe hapana. Ukinunua mchicha kidogo, spinach kidogo, dona kidogo, ama sivyo, nyama kidogo, haumalizi 10,000. Nataka madam hapo upo kitengo cha masoko eh? Utupambanie ikiwezekana siku za mbele usoni mtuwekee na utaratibu hata wa surgery ndogo ndogo, kama mtajitanua zaidi. Kuna watu wana pua kubwa tuweze kuzitengeneza. Kuna mtu ana mwili, na mimi kuna watu nataka niwalipie waje, kwa sababu kuna watu wana mionekano kidogo, mtu baadaye mkijaliwa mbeleni kuweka surgery tuweze kutengeneza miili yetu vizuri kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi I'm so proud. Kwanza leo nimekutana na Dr. Mlawa, tume shake hand kwa mara ya kwanza. Nilikuwa namsikia tu professional doctor. Unaambia bwana tuna madokta professional, Dr. Mlawa yupo hapa. Unamuona tu kwenye vyombo, unamuona sifa zako ukiwa unatibia watu. Umemtibia mtu mmoja anaitwa Raula, ni tajiri, na katikati hapo mwaka jana alikuwa na kelekee bila kujijua, lakini ni binti mmoja wa kitajiri anaitwa Raula, anaishi Morogoro. Alikuja hapo, ulimtibia, alinipa sifa zako. Sifa zako nzuri sana. Kwa hiyo kuna watu mnawatibu wakija huku nje wanakuja kutupa sifa zenu, namna ufanyaji kazi wenu ulivyo. Wamekuwa mabalozi wazuri kuhakikisha kuwa tuna madokta wapo. Na uzuri hospitali hii tuna madokta international na local. Uongo? Sasa imagine umemchukua kutoka nje na wandani, wanavyofanya interaction, tunabadilisha knowledge, uwezo. Kwa hiyo ndugu zanguni, UTI imekuwa shida sasa hivi. Mtu anakaa anaona kichwa kinauma, tumbo linauma, anakimbilia kunywa dawa. Njoo hapa. Jana nilienda hospitali mimi. Jana nilienda sehemu, nilipita pita, mtu akaniambia bwana chukua dawa. Nimekutana na mtu akaniambia chukua dawa hapo. Nikachukua dawa nikanywa. Lakini baada ya kupata taarifa hii nimeona kabisa jana nimekosea. Kitendo cha kunywa dawa bila kupima, kisa tu nimeona haja yangu ndogo ni ya njano. Ndio bwana daktari wa moyo anaambia kunywa maji mengi. Ni simple tu, umeona? Anaambia kunywa maji usikimbilie dawa. Kumbe nilipaswa kunywa maji mengi.
Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, na wasihi tusinywe dawa pasi na kufanya vipimo, na hakikisha unamuona doctor professional. Tuna Dr. Henry yupo anadili na moyo. Mpe moyo wako auchambue, mpe moyo wako aukague, atazame moyo wako unasukumaje, mapigo yako ya moyo yanaendaje. Tuna dokta wa ndani. Kuna mtu anakaa anaumia ndani kwa ndani, bleeding, anahangaika kunywa Diclopa tu au Panadol kupunguza maumivu. No, njoo angalie maumivu ndani, una changamoto gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni fursa kwetu. Mimi nitaibeba familia yangu na niwaambie familia yangu itakuwa inatibiwa hapa, na tutateka utaratibu wa kuanza kufanya checking, na huu ndio tamaduni hatuna tu, tuna cheki mili yetu. Nitakaa nitainadi. Mimi siku zote napendaga, siwezi kunadi kusema jengo zuri, hapana. Mimi nanadi huduma. Kama tuna madokta wazuri professional, kwa nini niende India? Kwa nini niende Uturuki? Kwa nini niende China? Wakati umemsikia Dr. Mlawa wakati anasoma, miongoni mwa sehemu alizopita ni China. Maana yake elimu ya China iko hapa. Ya nini niende China? Ya nini? Kwa sababu tayari nina madaktari professional hapa, na mimi kama influencer wa hospitali hii nitahakikisha kila huduma itakayotoka hapa dunia inajua. Tunasema huduma bora ni chanzo cha kufanya jamii iishi kwa furaha, kwa sababu huduma bora itamfanya mtu apate dawa sahihi, atibu kitu sahihi kinachomsibu. Na kama tuna professional doctor, maana yake tayari tunakwenda kuondoa changamoto. Nisitegemee kuona sasa hivi mtu unasikia nimeanguka, moyo umefanya nini? Nitakuuliza, of course kuanguka ni sehemu ya maradhi, lakini nitahoji watu waliokuzunguka, mlishampeleka hospitali kucheck? Alikutana na Dr. Henry, alimtazama, akamshauri abadilishe lifestyle yake. Sawa bwana, huyu changamoto yake ndani, alishakutana na Dr. Mlawa, alizungumza naye nini? Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni fursa sisi kuja kufanya check up, na nimeambiwa bei zenu ni reasonable. Reasonable. Kuna sehemu nyingine mtu akiona jengo anaogopa. Unaweza ukaja na 10,000 unamwona daktari na unapata huduma nyingine hapa. Hii ndio hospitali ya kwanza inaingia historia toka tumepata uhuru. Unaweza ukaja hapa na shilingi 10,000 ukamwona daktari na ukapata huduma vizuri. Sasa tuache tamaduni za kujikamua majipu wenyewe. Nyie na wajua ndugu zangu, Roja, wewe ni ndugu yangu na kujua utaratibu wa kusema nitatia plaster hapa, a njoo hapa, reasonable price, unaona na professional doctor, unapata treatment nzuri, maanake unaishi kwa amani. Maisha yenyewe mafupi, hebu upe moyo, mwili wako, nafsi nafasi kwanza ya kuwa na checking ya kila mwezi, ama sivyo? Dokta, nimekosea?
Hujakosea, umesema sahihi.
Lazima tuwe na tamaduni hizo za kuja kuangalia miili yetu. Wasanii shime shime, wasanii tunaimba, tunapanda kwenye stage, mapigo ya moyo yanakwenda mbio na kurupukua maji. Hapana, njoo kwa dokta wa moyo, njoo kwa dokta akushauri. Kwa nini ukiwa kwenye stage moyo unatweta, una hofu kumuona Alikiba, una hofu kumuona Konde? Pengine sio hofu, lifestyle yako inakupa hofu. Unapumua kwa spidi hivi na ule umati wa mtu, hewa inakuwa nzito, unaweza ukaanguka. Sasa njoo kwa madaktari wakupe treatment, wanaweza kukushauri na ili naomba daktari mnisaidie, sio kwenda hospitali kumwona daktari lazima upewe dawa.
Sio lazima.
Hilo naomba mzingatie, sio uje kwa Dr. Henry basi lazima upewe dawa. Unaweza kuja kwa daktari akakushauri mfumo wa maisha tu, mambo yako akawa mazuri. Kwa hiyo tusiklemishe kuwa mimi hapa ni zamani, wakati niko nasoma advance, nikienda hospitali kama sijaambiwa naumwa na maumivu, naambia ile wale waongo wale vipimo bora. Tuondoe mentality, tuondoe hiyo mentality kuwa lazima ukienda, nimekwenda kwenye jengo hili basi nikutane lazima anambie naumwa. Na nimeambiwa hapa tuna professional vifaa.
Yes.
Vifaa vya teknolojia ya kisasa. Nimeambiwa hiyo. Ni kweli?
Ndio.
Manake nikisema nafanya checking, nafanya checking kwenye kifaa cha maana. Kifaa kilichoenda shule cha muda huu 2024, 2024, 2025. Manake tunavyo vya kisasa Moja kati ya changamoto kubwa ni vifaa. Unakuja kufanya CT scan, labda MRI, au unapima kitu fulani, kifaa unachotumia ni cha kisasa. Dunia imebadilika sasa hivi. Zamani ukipimwa, ukitaka kupima kipimo kikubwa cha HIV lazima ukae siku 3. Lakini teknolojia imebadilika. Naweza nikapanda juu nikapima hapo fast, na tukitoka hapa nataka niwapime waandishi wa habari wote kipimo kikubwa kwa ridhaa yenu, lakini bila kulazimishwa, bure, kwa ridhaa yenu kama mtaridhia, na nimewaombea kwa sababu hutaki kumlazimisha mtu kupimwa kama yeye hajakuwa na moyo wa kuridhaa, tusimlazimishe. Lakini kwa sababu mimi ni influencer na ni jukumu langu kama nyinyi bwana Medinova mmenipa nafasi, Medinova Hospital akasema na wewe ni influencer, kwa sababu tuna vifaa bora tumeagiza na tunatumia teknolojia ya kisasa. Na waombea waandishi, kama itawapendeza waandishi, basi nisiseme kipimo kikubwa. Waandishi na waombeeni saizi mfanye check up ya mwili mzima. Leo nawapa ofa, utaangalia kisukari, utaangalia blood pressure, utaangalia vipi mapigo yako, ngozi yako, moyo wako, mapigo yako sawa. Moyo maximum unatakiwa iwe ngapi?
Blood pressure inatakiwa isizidi 140 ile ya juu, ya chini isizidi 90.
140 isizidi, isishuke chini ya 90 hapo.
Ile ya chini.
Maana waandishi mpo sawa? Nimetoa kipimo kikubwa. Maana najua wengi mnaogopa. Lakini tuwe na tamaduni za kupima. Baada ya hayo mimi niseme asante, lakini niwahakikishie Watanzania jengo hili liwe kama sehemu yetu ya maisha. Tusiogope teknolojia ambayo imekuwa endorsed here, ni teknolojia ambayo ni kwa faida yetu sisi. Vifaa vya kisasa, professional doctors tuliokuwa nao hapa, na nitampa nafasi dokta wa moyo azungumze kitu. Tunaposema changamoto ya moyo tunaangalia nini? Tunaposema tuna internal bleeding au tuna maumivu ya ndani kwa ndani, tunamaanisha nini? By professional, ili niwasaidie Watanzania tuweze kuwa kimbilio letu hapa. Karibu Dr. Henry, naomba uongee na Watanzania. Tunaposema huyu ni professional daktari wa moyo, tunamaanisha kitu gani?
Asante Bwana Mwijaku.
Njoo hapa katikati.
Okay.
Pate vizuri. Na apeni madini. Tunaposema huyu ni professional daktari wa moyo.
Yeah, nashukuru. Tunaposema mtu ni professional doctor wa moyo.